Agakira. None se ko amaze gupfa noba ncisonzeshereza iki? Mbega noshobora kumugarura? Nzoja iyo ari, ariko we ntakigaruka aho ndi. Imana ihabwe icubahiro.
Haleluya! Najua wote mnajua ile historia ya Daudi.
Bamaze kumenya izo nkuru za Dawudi.
Mtoto wa Daudi aligonjwa.
Umwana wa Dawudi yaragwaye.
Aligonjwa.
Yaragwaye.
Daudi aliposikia mtoto wake anagonjwa, akaenda jigaragaza, akaacha kula.
Dawudi yumvise ko umwana aremvye, aragenda ngo yifuruguta, areka kurya.
Mnajua Daudi alikuwa mfalme.
Dawudi yari umwami, ava ku giti c'icubahiro, aryama hasi, aryama asenga, ararira
Akatoka kukiti cha kifalme, akalala kwenye magunia, akalala kumwomba Mungu, akalia ili afanye nini? Mtoto wake afanye nini?
kugira ngo umwana wiwe akire.
Apone. Alijua hivi, naomba Mungu, nalilia Mungu wangu.
Yarazi kandi arasenga.
Haleluya!
Amina.
Daudi akalia siku 7, anajitesa, analala chini, anaacha kitanda, anaacha kila kitu, anaacha mamlaka ya kifalme, anajigaragaza, analia, analia, Mungu wangu, niponye mtoto wangu.
Dawudi ararira iminsi 7, ariko aribabaza, aryama hasi, areka igitanda, areka kila kintu, areka ubwami bwiwe arabureka, aribabaza, ararira, ararira. Imana yanje, nkiriza umwana, Imana yanje, unyibuka, nkiriza umwana.
Mungu wangu, unikumbuke, uniponye mtoto wangu. Daudi aliteseka juu ya mtoto wake.
Dawudi yarababaye kubera umwana wiwe.
Sikia habari.
Umviriza ndakubwira inkuru, ariko inyishu ntiyayirose.
Haikufika. Ingefika mtoto wake angepona.
Iyo shika umwana yari gukira koko.
Bongo kweli? Ni kweli?
Ni ukuri.
Manake Mungu alisikia maombi yake.
Imana yarumvise amasengesho, ariko wa mwana yari iki?
Ila ule mtoto tu alikuwa kufa nini? Kufa.
Yari uwo gupfa.
Lakini usiseme Mungu hakusikia maombi.
Ntiwiyumvire Imana ntiyumvise.
Kuna wenyewe wako hapa, akipata shida analia, kama Mungu akujibia mahitaji yake, na kanisa anakimbia.
Harimo abantu bari hano arose ingorane arira, Imana itamwishyuye imitwaro, n'urushengero ariruka, acaja mu bafumu, akarondera imiti kubera ingorane yiwe,
Anakimbilia kwa anatafuta madawa, kwa sababu shida yake anaona ikujibiliwa mbele ya Mungu.
umutwaro wiwe ntiwishyuwe ku Mana, ukwizera kwiwe akayumva, agata ukwizera.
Anaacha imani, anapoteza imani. Lakini sikia Daudi alipolia siku 7, mtoto wake akafariki.
Ariko nka Dawudi amaze kurira iminsi 7, umwana arapfa.
Sikia neno la huzuni.
Umviriza ijambo ribabaje, umviriza ijambo ry'agahinda.
Sikia neno la huzuni. Labda na wewe kuna mahitaji uko naomba, labda uliomba 2021 haukujibiwa.
Bishoboke nawe hari imitwaro wasengeye, warasenze mu 2020 ntiwishyuwe.
Ambia Mungu, siku yangu ingali tu, siwezi kata tamaa na siwezi toka kanisani, nitabakia pale pale.
Bwira Imana, umunsi wanje uracari, sinocika intege kandi sinova mu Mana, nzobandanya mu ihema.
Wakati mtoto wake alifariki, watumishi wake, ndio sisi tunasoma, walisikia boga kumwambia.
Igihe umwana yapfa, abakozi biwe, niko twasomye, baratinye